Okay, je, unafahamu ni kanuni zipi zinazoiongoza pesa? Kanuni zisizopitwa na wakati, kanuni ambazo ukizijua zitakusaidia kufanikiwa, kanuni ambazo usipozijua zitakukosesha kupiga hatua. Hizi kanuni tunaziita ni kanuni za M3 kuhusu pesa. Hizi kanuni zipo vipi? Ni kanuni ambazo tunaziita ni kanuni zinazoongoza mafanikio yote ya fedha. Yaani mtu yeyote unayemfahamu aliyewahi kufanikiwa aliishi katika hizo kanuni tatu. Hizi kanuni ni kanuni ambazo ukitembea katika hizo ni swala la muda tu. Nakwambia ni swala la muda kwa sababu ni za uhakika. Mtu mmoja mtaalamu wa mambo ya fedha aliandika kitabu cha School of Money, Emmanuel Olumide Oyedepo ni Nigeria mmoja hivi ambaye amefundisha mambo mengi sana kuhusu mambo ya fedha, lakini pia ni mtaalamu ambaye anashauri watu namna ya kufanikiwa na kutimiza ndoto za kiuchumi. Huyu mtu anasema hivi, kanuni kuu tatu zinazoongoza fedha ni how to make money, how to manage money and how to multiply money. Hii hapa tunaita ni triple M of money. Ni triple M kwamba make money, manage money, multiply money. Sasa hapa ndipo tunapoanza kutengana. Unajua kujua nini ni kitu cha kwanza na kujua namna gani ni kitu cha pili, kitu ambacho ni cha tofauti kabisa. So ninachotaka leo tujifunze, nataka tuangalie kwa ufupi kabisa ni nini ambacho unatakiwa kufanya, nini unatakiwa kujifunza, nini unatakiwa kukiishi ili uweze kufikia ndoto zako za kifedha. Fahamu kwamba ili upate pesa lazima ujue kanuni sahihi za kuitafuta, na kuna mifumo mikubwa mitatu ambayo unaweza ukaitumia kupata pesa. Unaweza ukatumia kipaji kutafuta pesa na kuipata, unaweza ukatumia taaluma kutafuta pesa na kuipata, unaweza ukatumia pia ujuzi. Ujuzi wa kuzungumza, ujuzi wa kufundisha watu, ujuzi wa kuelimisha, ujuzi wa kuuza, ujuzi wa namna yoyote. Hata mtu ambaye anashoot videos kama hii unayoiona leo ni mtu ambaye anatengeneza pesa kupitia kazi yake, si ndio? Ukiona wasanii wakubwa wakubwa ambao wanafanya chochote wanachokifanya, kuna watu ambao wanaenda kuwashoot, na hiyo ni investment kubwa sana na ni uwekezaji ambao unatengeneza pesa nyingi sana. Lakini pia kuna watu ambao wana vipaji, vipaji kama vile kuimba, vipaji kama vile kuandika, vipaji kama vile kucheza. Kuna watu wanatengeneza pesa nyingi sana kupitia vipaji tofauti tofauti. Kamwe usijiambie hauna kipaji. Kila mtu ana kipaji, hata wewe hapo, wewe una kipaji. Unatakiwa kujiambia mimi nina kipaji, tena kipaji changu ni kikubwa. Na kuna kanuni mbalimbali unaweza kuzitumia kuweza kutengeneza pesa kupitia kipaji chako, lakini ziko tatu. Hatua ya kwanza, unatakiwa kwanza ukigundue kipaji chako. Hatua ya pili, unatakiwa kwanza ukinoe, si ndio? Ukinoe. Huwezi kukata nyama kwa kutumia kisu ambacho ni butu, si ndio? Unatakiwa ukinoe kwanza kisu ndipo uweze kukatia nini? Kukatia nyama. Kwa kipaji chako ili ukinoe, unajifunza sana, unasoma sana vitabu, unafuata watu ambao wanajua kwenye eneo lako, unawafuatilia zaidi, unajifunza kwao, unajifunza kwa waliopiga hatua na kadhalika na kadhalika, unaendelea kupata knowledge namna gani ambavyo wengine wameweza kupiga hatua, si ndio? Wanasema hivi, what man can do, a man can do. Kile mwanadamu anaweza kafanya, mwanadamu anaweza kafanya. Kama wengine wameweza, wana nini? Na wewe ushindwe, una nini? Kipaji chako kinaweza kukusaidia ukitimiza ndoto zako na kuishi maisha makubwa. Na uzuri wa kipaji, unafanya kitu unachokipenda, eh? Something you love from your heart, kitu unachokipenda kutoka moyoni. Kwa ishi kwa kutumia kipaji chako. Tumia kipaji chako, tafuta watu ambao wanajua wakuelekeze kipaji ili waweze kukupa njia na mbinu mbalimbali. Lakini hapo unaweza ukatafuta watu ambao tunaita mentors, wakufunzi, washauri, wataalamu, wabobezi, wanakuelekeza namna moja mbili tatu unaweza ukatumia kuweza kutengeneza kipato. Kwa hiyo kitafute, kijue kipaji chako, baada ya hapo kinoe, baada ya hapo anza kukiuza. Kiuze kwa kuanza kujipa thamani, na ili uweze kujua hapa kinatakiwa kianze kuuzwa kipaji chako, angalia mahitaji, watu watakapoanza kukuhitaji au kuanza kukipenda na kuhitaji huduma yako. Hiyo ni hatua nzuri ambayo unaweza ukaanza kuuza kipaji chako. Lakini pia hapo utakuwa umetengeneza pesa, aidha kwa kutumia taaluma umeajiriwa na kadhalika, kwa kutumia taaluma yako ya shuleni na kadhalika. Yes, taaluma usiipuuze, taaluma yako ni ya muhimu. Kumbuka Kwenye kila taaluma kuna pesa. Narudia, kwenye kila taaluma kuna pesa. Hakuna taaluma isiyo na pesa. Kumbuka hivi, kila taaluma kuna watu wamewahi kutengeneza pesa nzuri tu, aidha kupitia mfumo binafsi au mfumo rasmi au mfumo ambao sio rasmi. Kwa hiyo ukiona mfumo rasmi umegoma, hebu jipenyeze kwenye mfumo mwingine ambao sio rasmi. Kwa mfano, mimi hapa ninachokifundisha leo, nafanya kitu kinaitwa community empowerment na nimesoma Bachelor of Art in Project Planning Management and Community Development. Ninatumia taaluma yangu, nimeambatanisha na kipaji changu, ninagusa maisha ya watu, kusaidia watu kujifunza elimu ya fedha na kuweza kutimiza ndoto zao. How do you see? I make money through this what I'm doing. That's good. Si ndio eh? Nafikiri hapo umenielewa vizuri sana. Kwa hiyo hatua ya pili au jambo la pili baada ya kupata pesa, manage your money. Jifunze nidhamu ya fedha. Jifunze nidhamu ya fedha. Narudia, jifunze kuishi kwa bajeti, jifunze kuweka akiba, jifunze kuepuka madeni yasiyo ya lazima. Hiyo ni hatua ya kuepuka kutapanya pesa. Changamoto ya watu wengi ni kwamba wanapata pesa kwa suruba na kwa mateso makali, lakini wanapoteza pesa kwa njia rahisi. Very simple. Umepata pesa kwa tabu. Mwezi mzima umeajiriwa, unaenda kazini usiku na usiku unatoka labda unatoka asubuhi unaenda unarudi usiku. Unapata pesa. Inaisha ndani ya wiki mbili. Mwezi mzima unateseka. That is not life. Manage your finance. You know how to make kupitia nini ajira. Know how to manage pesa yako isifike tu na kutoka na kuondoka kama vile wewe ni daraja. Wewe usiwe daraja la kupitisha pesa. Kuwa ni kisima cha kucollect money. Si ndio eh? Jifunze kuweka akiba. Hatua ya mwisho, fanya uwekezaji ili kumultiply. Kuwa na vyanzo zaidi ya kimoja cha mapato. Kuna mtu mmoja alinifurahisha sana. Alikomenti kwenye status wakati nimefundisha somo la hatua za kufikia uhuru wa kifedha, akasema kwamba mimi nimeajiriwa ila nimeweza kudiversify. Exactly. Nimediversify income yangu, kipato changu, kile mshahara wangu nimeupeleka maeneo tofauti tofauti, mpaka sasa hivi naishi bila kutegemea mshahara na survive. Mshahara unakuja tu, hata nisipogusa bado maisha yanaenda. How do you see that? I think that is good, eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza kufanya. Misingi mitatu ya fedha tunasema make money, manage money, multiply money. Mimi naitwa Festo Amos, nakwambia ishi maisha makubwa na usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo utakapopeleka tena. Lakini pia hakikisha unafanyia kazi hayo unayojifunza. Kujifunza hakuna maana kama ufanyii kazi. Tukutane wakati mwingine. Asante sana.